Lakini unakuta kuna mambo ambayo hajakombolewa kutoka kwa hiyo. Praise God. Kuna mambo ambayo inamdrag nyuma. Bwana asifiwe. Mtu ameokoka anafanya mambo ya ajabu, akikuombea unapona. Praise God. Akiombea wagonjwa wanapona. Praise God. That person akona so many encounters with God. Praise God. But kuna mambo ambayo haijamuacha. Bwana asifiwe. Mtu ameokoka. Praise God. Mtu ameokoka kabisa. But kuna mambo ambayo inamlimit kuendelea. Praise God. Huyu mtu mnamuonanga hapa, akikuja hapa ataomba. Praise God. But wait, umfanyie kitu. Praise God. Venye utaambiwa. Bwana asifiwe. Why? Kwajiuliza, mbona mtu ameokoka lakini kuna mambo ingine haijatoka? Praise God. Kuna mambo ambayo bado inaendelea kufanyika katika maisha yake. Praise God. Kuna mambo ambayo inakaa kama abaria kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia kuna kitu inaitwa altars or foundation. Kila Mkristo anakuanga under a certain foundation. Every human ako under a certain foundation, either good or bad. Bwana asifiwe. Wewe today nataka tuongelee wrong foundations or wrong altars. Praise God. Mtu ako under certain altar or a certain foundation yeye hakuwa anajua. Bwana asifiwe. Yeye ambayo hajui ako a certain foundation. Praise God. The Bible says, Mungu anasema aje? Destroy those foundations kwanza, then unijenge a new one. Praise God. You can't build a foundation ya Mungu kukiwa na another foundation. Praise God. Huwezi build a house under a certain foundation yenye ilikuwa ingine. Bwana asifiwe. Ukitaka kujenga ghorofa, umeenda umenunua shamba. Praise God. Ukakuta alikuwa anataka kujenga, akaanza msingi, lakini ile msingi haikuwa ya ghorofa. Praise God. Ile msingi hauwezi itumia. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo si ya ghorofa. Praise God. Kwa hivyo ile itabomolewa, kuwekwe ingine ipandwe hapo for the right thing. Bwana asifiwe. Foundations. Bwana asifiwe. Wakristo mtu anaenda vizuri sana, lakini kuna hizo foundations kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Zinaishingi kumvuruta nyuma, ati haha doga akinya hapa huwezi fika because of that foundations you are on. Bwana asifiwe. Because of the wrong foundations. And that's why Christians are Mkristo, unaona Mkristo amesimama but hawezi progress. Bwana asifiwe. But haendi mbele. Bwana asifiwe. Mnashangaa huyu mtu ni nini? Praise God. A certain woman akaamua kuokoka. Akaokoka vizuri kabisa. Na akasema mimi na mambo ya kwetu nimeachana nayo. Bwana asifiwe. Akaenda akaoleka na akapata mtoi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtoto wa tatu akiwa wa miezi akapata ndoto. Praise God. Akaona mtoto wake huyo mtoto akikunywa pombe. Bwana asifiwe. Akaona mtoto anakunywa pombe. Enda akajiuliza, mtoto hata hajajua hata kuongea. Mtoto wa mwezi anakunywa pombe. Bwana asifiwe. Akarudi nyuma. Shusha yake alikuwa anauzanga pombe. Bwana asifiwe. Lakini yeye hajai kunywa pombe. Mzee wake hakunywi pombe. Wote ni Wakristo katika kanisa. Aliporudi akaenda nyumbani, akajua this is a foundation that I need to destroy for my kids. Bwana asifiwe. Akarudi nyumbani, akaenda akakuta zile mitungi zilikuwa zinatumikanga kuweka hiyo pombe bado ziko huko. Praise God. Akaamua kwanza aharibu hizo, to destroy those foundations.
Akachoma. Then akakuja akaombea. Praise God. We ni nini hiyo umebakisha na hapo nyuma? Hiyo kitu yenye unabakisha, it's the foundations that inakulimit. Nataka tuangalie candidates wawili na mmoja ambaye alikuwa under certain wrong foundations, lakini akaamua mimi sitafuata hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abraham, ukiangalia story yake, aliattain a lot. Bwana asifiwe. But ukiangalia story ya Abraham, the parents hawakuwa wanafuata Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Abraham aliamua that I will not follow those foundations, yangu mimi naanza upya. Akaamua na Mungu toka. Bwana asifiwe. Akaamua kutoka and akaenda akaachana na the wrong foundations from the parents, and that's why Abraham is the father of the nation. Bwana asifiwe. Till today Abraham aliattain that because aliachana na the wrong foundation. Another candidate ambaye nitaangalia sana ni Moses. Bwana asifiwe. Moses alikuwa a man of encounters with God. Bwana asifiwe. Moses saw the burning bush. Bwana asifiwe. The Bible says Moses alikuwa anaongea na Mungu face to face, like a friend talk to a friend. Bwana asifiwe. Moses alikuwa na anger issue. Bwana asifiwe. Moses was under a wrong foundation of anger. Moses alikosa kuona the promised land due to some mistakes. Bwana asifiwe. Moses aliambiwa aje? Go talk to the rock. Bwana asifiwe. After watu wamecomplain hawana maji, hawana chakula, Moses was told by God, go talk to the rock. But due to anger issues zenye Moses alikuwa under at that foundation. Bwana asifiwe. Moses struck the rock. And remember, the rock ilikuwanga Jesus. Bwana asifiwe. And no one is permitted to strike Jesus. Bwana asifiwe. But yeye alienda akastrike Jesus. Bwana asifiwe. And we are told in the Bible, the rock ni Jesus. Bwana asifiwe. But Moses, due to his anger, Bwana asifiwe, to the wrong foundation, akago against God, talk to the rock, but akastrike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And Moses, due to that, ukisoma Numbers 20 verses 10 to 12.
It says, and he and Aaron assembled the whole community in front of the rock. And Moses said, "Listen, you rebels, do we have to get water out of this rock for you?" Then Moses raised the stick and struck the rock twice with it, and a great stream of water gushed out, and all the people and animals drank.
Moses was not limited to encounters with God, but hiyo haikutoa the wrong foundations. So you meeting with God or kuwa umeokoka, it is not going to destroy the wrong foundations. Sijui kama mnaelewa hiyo. Praise God. You kuwa umeokoka, umepewa leadership in church, you are prophesying na inakuja ukweli, but that will not remove you from the wrong foundations. Bwana asifiwe. You are under certain wrong foundations. Ukiangalia kwenyu, mtu alikuwa anakunywa pombe na huko. Shusha yako hivyo.
Alikuwa anakunywanga pombe. And today you did not destroy that altar. Now the altar is talking in your life. Wewe umeokoka for 20 years. Bwana asifiwe. Umefanywa hadi mchungaji. Wonders. Bwana asifiwe. But you find that person ame backslide, amerudi kwa pombe. Why? That altar is talking. Ulijenga on the wrong foundation. Bwana asifiwe. That's why Christians are not moving forward. Because of the wrong foundation that inawavuta nyuma always. Bwana asifiwe. Moses. Kama unajua kama ni mimi, sijaiona Mungu, sijaisikia, sijaiona hata malaika. It's understandable. But here is a candidate called Moses. Unajua kuongea na Mungu face to face ni kumaanisha nini? Like you are talking to God. Yani mumaranĩtie ngoro na Ngai. Praise God. To a point God is revealing himself face to face in your life, but on the wrong foundation.